Na wengine wote, mkutano iko ama iko? Sasa mimi ndio nitakuwa MC wenyu leo. Kama deputy party leader wa chama cha ODM. Na sasa tutaanza rasmi na wimbo wa kitaifa, alafu tuendelee maombi, alafu programu itaendelea hivyo. DJ. Saidie kuimba bwana. Ama tuimbeni tu. Haya, maombi.
Let's pray. Our Heavenly Father, we come before you this morning. We say thank you, Lord. You have been with us. You have led these people up here, Lord. Here we are, Lord, to start our meeting. May you guide us. May you lead us. I pray as I believe.
Amen.
Tutoe kofia tuombe tafadhali. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Asante. Linda Mwananchi, hamjambo. Mimi nitasoma tu neno kwa dakika moja ambayo ina reflect what is happening. Verse 1 inasema, ole wao waekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao sheria za kudhulumu. Bwana anasema nini? Ukienda mstari wa 16 anasema hivi, kwa hiyo Bwana Mwenyezi Mungu wa majeshi atawaletea viongozi wao ugonjwa wa kuwakondesha na fahari yao itakuwa kama kuteketea kwa moto. Kwa hivyo konda mpaka wabaki mifupa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha Mungu afanye kazi, iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu. Mungu wako na sisi.
Haya, mnaweza keti chini. Sasa nataka tuende. Haya, ODM, ODM. Nataka sasa tutulie, nataka tutulie vijana. Tuna nafasi pale juu, security, tuko nafasi pale juu, tuko nafasi juu. Sasa delegates wetu wameanza kuingia. Mkutano tuko nayo hatuna? Mkutano tuko nayo hatuna? Shetani ashi. Sasa mtulie tafadhali, natafuta kiti ukae chini. Sasa tuna delegates wetu ambao walikuwa wamefukuzwa, tumewaambia warudi na mkutano itaendelea, wapende wasipende. Sasa kwa utaratibu wa National Delegates Convention, ningependa tuanze na ripoti kamili ya chama kutoka kwa Secretary General Edwin Sifuna. Makofi. Haya, Bwana SD.
Asante sana, asante sana.
Nataka kujua huko nyuma mnaniona vizuri? Hapa katikati mnaniona vizuri? Pale mnaniona vizuri? Mwenyezi Mungu, nasimama hapa katika People's Delegates Convention nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti hii ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye Senate. Nataka kwanza, kwa sababu hii ndiyo mkutano ya kwanza ya chama tangu tumpoteze baba Raila Amolo Odinga, naomba sote tusimame. Kama uko na kofia utatoa kwa heshima ya mwanzilishi wa chama hiki, baba yetu, kiongozi wetu, nuru yetu. Naomba tufanye one minute of silence kwa heshima ya Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Asante sana kwa hiyo heshima. Kwa nafasi hiyo hiyo, tunataka tuwape heshima vijana wetu wa Gen Z ambao serikali dhalimu ya William Ruto iliua. Tunyamaze kwa dakika moja kwa heshima ya vijana ambao walituacha kupitia ukatili wa William Ruto. Asante sana. Mungu alaze roho hizo zote mahali pema peponi. Mnaweza kuketi. Asante sana. Asante sana. Kwanza kabisa, vile ndugu yetu Mheshimiwa Osotsi amesema, sisi DJ Spider, tulia, tulia tu. Sisi tumekuja hapa kwa amani. Hatutaki mtu yoyote kuleta fujo katika mkutano huu, manake tulipeana ilani tukawaambia tutakuwa na mkutano wetu hapa. Na jambo ambalo ni la kusikitisha, mumeona malori ya mapolisi vile imejaa hapa nje, kitu ambayo inatushangaza. Wakenya wanauawa na majangili katika maeneo mengine. Polisi sasa, nyinyi hamjakubaliwa kuingia hapa, tafadhali. Nyinyi mtulinde pale nje, tunaomba kwa heshima tu, tafadhali. Tafadhali polisi, msiharibu mkutano wetu. Sisi tunawaheshimu, sisi ni ndugu zenu, tuko na amani. Tafadhali polisi, msiharibu mkutano huu. Sasa wanaingia kufanya nini? Tafadhali kwa heshima, kama kuna kiongozi wenu anataka kuongea akuje, tutampatia microphone, lakini msiharibu mkutano wetu. Mnaenda wapi sasa? Tafadhali polisi, nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni ndugu zetu, tunawatetea hata na nyinyi, tunawatetea hata na nyinyi. Tunaomba kwa heshima muache mkutano wetu uendelee, tafadhali. Haya, kama OCS yuko pale akuje tupatie microphone na tuambie ile kitu anataka kusema. Wacha OCS apite. Wacha OCS apite tafadhali. Tafadhali, hatutaki mvurugano. Polisi tafadhali, wachaneni na mkutano wetu uendelee. Hatuna shida na nyinyi bwana. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sisi ni wa amani. Sisi tuko na amani. Tafadhali funga ule mlango. Funga hiyo mlango. Askari polisi, hatuna shida na nyinyi tafadhali. Nyinyi ni Wakenya kama sisi, nyinyi ni ndugu zetu. Hatuna shida na polisi. Tafadhali. Kama OCS anataka kutuongelesha, labda kuna salamu anataka kutupatia, akuje tu, hakuna shida.
DJ peke hatutasimama, maovu yakitawala.
DJ, DJ, maovu yakitawala hatutasimama sisi.
Tawala, DJ hiyo, hatasimama.
DJ, Watu waketi. DJ, twende kazi. Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ukabila, kuuza sura wataki kuuza sera, undugu ni kufana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Nasema hivi, enough is enough. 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 Enough is enough. I want to announce here the liberation of Kenya to create a new constitution. Ilianza hapa Ufungamano House. We are prepared to die for our country. How many people are ready to die for Kenya? And I want to tell the police, I want to tell the police, any action of assault on any one of us, we will follow you, we will come for you, we will not leave you alone. And we will not just come for you, we will come for those who sent you here. We are a peaceful people. This is the chama of Raila Amolo Odinga. ODM! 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 This meeting is properly convened. The Secretary General of ODM. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Sifuna yuko hapa ama hayuko? Deputy Party Leader Osotsi yuko hapa ama hayuko? Babu Owino yuko hapa ama hayuko? Kwa hivyo, if there is a day we are going to die for our country, it's today. We are telling the police, if there is a day we are going to die for our country, it's today. So don't try anything stupid. Usilete upumbavu. Tumechoka na nyinyi. Kasongo aende ama asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende ama asiende? Na sisi ni one, one, one.
Asante vijana oye, tuketi, tuketi sasa, tutaendelea na mkutano wetu tafadhali.
When you die, there's nothing to fear.
Correct.
Why? Because you either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You will be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends.
Sherehe tupige tusipige? Leo ni Friday, si ndio? ODM, ODM. Kama katibu wenu nataka niseme asanteni sana kwa kufika hapa katika huu mkutano. Tuko na viongozi wengi hapa, yangu itakuwa ni machache sana leo kwa sababu ni delegates meeting ya mwananchi. Tunataka tupee wananchi fursa wazungumze hapa juu. Sisi kama viongozi tutakaa tusikize. Tunakubaliana hivyo? Huu ndio mkutano ambao tumeandaa ili kuweka wazi kwamba chama chetu cha ODM kiko katika hatari kubwa sana. Wakora wameingia kwa chama ya ODM. Tuliwaambia sisi tunataka tufanye National Delegates Convention ambayo kila mtu anaenda kwa debe. Tunataka kuwe na kura ya kuchagua viongozi wapya wa chama cha ODM. Mimi ilinivunja moyo sana, ndugu zangu na dada zangu, wakati ambapo mmenituma niende nichukue Baba Raila Amolo Odinga kutoka India. Saa ile ninaenda kuleta baba nyumbani, wakora wanakaa mahali hata baba hajafika Kenya, tayari wamepanga vile ambavyo watachukua nafasi yake. Nikafika Kenya, ninaambiwa oh, ati Oburu yeye ndio party leader. Nani alisema? Nyinyi mmechagua Oburu? Nyinyi mmechagua Oburu? Na sisi kama chama tulisema watu wafanye uchaguzi kuanzia mashinani. Mimi Sifuna nilienda pale Westlands mahali napiga kura, nikachaguliwa kama delegate wa ODM. Machairman wetu wako hapa, wamefanya uchaguzi pale kwa ground. Ile swali wananchi wanauliza, wale delegates na wanachama wa ODM wanauliza, kama tunaweza fanya uchaguzi hapa chini, nyinyi wale pale juu mnaogopa nini? Kwa nini hamtaki uchaguzi? So hiyo convention ambayo inaendelea pale Ngong Road ni convention bandia. Nimetangaza wazi kama katibu, hiyo convention ni bandia. Nyinyi ndio wenye chama. Watu ambao hawana mamlaka ya kutoa uamuzi wowote wa chama wameenda kusema ati chama cha ODM kishirikiane na Kasongo. So, wanasema ati chama cha ODM kifanye muungano na Kasongo. Tukawauliza swali moja tu, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nataka mniambie kama maadili yetu sisi wana ODM inafanana na maadili ya William Ruto. Kuna kitu yoyote tuko nayo in common na Ruto? Sisi wana ODM, chama cha ODM kilipigania uhuru wa wananchi, si ndio? Haiwezekani chama cha ODM kisupport mtu ambaye anaweka polisi hapa kuvunja mikutano vile ambavyo imewekwa hapa nje. Ati imefika siku wale, tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ati imefika wakati chama cha ODM kinataka kutembea na watu ambao wanaweza kupiga tear gas ndani ya kanisa. Baba Raila Amolo Odinga hakuna siku angeungana na watu ambao wanafanya vitu kama hiyo. Ati mnatuambia vijana wakiandamana wanapigwa risasi kwa barabara na kuuawa kama wanyama. Sisi hatuwezi kuungana na wauaji, hatuwezi kuungana na wezi, hatuwezi kuungana na watu ambao ni wafisadi. Wale ambao wanagawa materials zetu, materials zinatosha kila mtu. Kaa tu mahali huko utaletewa, sawa sawa. So mimi nataka niseme, sisi tumeamua ya kwamba lazima tutashikilia maadili ambayo baba alitufunza na yale alituachia. Baba aliandikisha mkataba na William, akasema pesa zilipwe kwa wale ambao walipoteza wapendwa wao wakati wa maandamano kuanzia 2017. Hiyo pesa imelipwa ama bado? Mumeona hiyo pesa? Kwa hivyo nyinyi kama wana ODM, nataka mseme kwa sauti mpaka wasikie hii maneno ya kuungana na Kasongo. Nyinyi mnakubali ama mnakataa? Mnakubali, mnakataa? Asante sana. Sasa nataka tuende kwa haraka tusikize watu kadhaa. Nataka Gen Z moja atatoka pale, mwingine hapa, mwingine pale, alafu tusikize viongozi. Nani yuko pale? Njoo. Na nataka tuweke discipline, Tuweke discipline dakika moja ndugu yangu. Sawa? Wale wanagawa kofia, tafadhali kaeni chini. Naona chairman wa ODM wamefika, wapatiwe nafasi hapo. Chairman Munoru kutoka Meru amefika. Naona chairman wa Narok ule alituhost juzi, Kazaro ako hapa. Naona chairman wa Siaya wa ODM ako hapa. Na kuona pia, asante. Thank you very much. One minute discipline.
My fellow members, wanachama wa ODM, karibuni kwa mkutano wetu wa leo. Acha nijitambulishe kwanza kwa majina, naitwa Dr. Ilyas Mohamed. Kuna time ya maandamano, wale watu ambao waliweza kuorganize the medical clinic at Jamia Mosque, I was part of the team. Asanteni sana. So leo niko na agenda mbili tu. Moja, vile SG anasema, SG amesema time ni kidogo. The first one is to thank all of you, and the second one is for you to know that healthcare in this country is headed down the drain. Hatuna afya. Wamama zetu bado wanazaa kwa floor. Kuna wengine wanakosa madawa. Hospitali zinaibiwa. Our president is focusing on Nairobi Hospital na Kenyatta National Hospital is on the floor. It's on a dying, so it's dying bed. So for me is to urge all of you, tuko kadi, take your vote. Niko na Mheshimiwa Omar pale, chukua kadi yako, take your vote, tuonane 2027. Asanteni.
Haya, tunataka mrembo mmoja pia azungumze. Ako wapi? Mrembo, jenzi moja.
Haya, DJ, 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 DJ. ODM! ODM! Bwana Raila hakuraise vijana waoga, si ndio? Sisi si waoga, si ndio? ODM! Kuna mkora anataka kuharibu vyama hii Kenya. Anatutumia eti polisi watufungie tusiingie hapa. Hii ndio ODM ama si ODM? Tumeingia tujaingia? Watafanya nini? Nataka niwaambie hivi. Hii Kenya tuko na chama moja yenye ni national na inajulikana kama ODM. Hawa wengine wenye wako ile side nyingine, wale wakora wenye wamenunuliwa already, hatutafunga chama yetu kwa sababu ya pesa ya ujinga, si ndio? Hatutafunga chama eti kwa sababu ya pesa ya ujinga. Ya mwisho, nataka niwaambie hivi, nyinyi kama vijana ambao mko hapa, sisi ndio future ya nchi. Tukiogopa tutakuwa tunaua hii nchi. Kesho ni yetu na leo na kesho tunaianza leo. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
ODM! ODM! Warembo hai! Warembo wa Sifuna hai! Warembo wa Babu hai! Sisi tuko na power. Sema sisi tuko na power. Tuko na power ya Mwenyezi Mungu, tuko na power ya wananchi. Na ndio maana Mungu ametupatia jukumu ya kulinda wananchi. Wananchi power. Kwa hivyo sisi tutaendelea, wale wako huko, wako huko, sisi tuko hapa na Mungu wetu na tuko na wananchi, na hii ndio ODM yenye tunatambua. Mimi naitwa Peri wa Babu kwa sababu bila Babu kuna tabu na Nairobi ni babu.
Asante sana. Haya, dakika moja no.
ODM, tuko tayari kulinda wananchi. ODM, ODM. Mimi naitwa Komisa Jared Oye, natoka pale kwa kitengo ya vijana ya ODM Youth League. Hapo Youth League tuko na slogan we say, haiwi bila sisi, haiwezi katendeka bila vijana kuhusishwa. Hapa penye tukulinda wananchi, vijana wanapewa opportunity and a chance not only to lead but also to be part and parcel of making the policies.
Owino, the DPL and other leaders, where we are, I quote the famous quote from Mwalimu Julius Nyerere, alituambia akaambia Watanzania, ile ambayo tunatafuta ndani ya CCM, walipoikosa njia ndani ya CCM waliambiwa wanatafuta nje ya CCM. Hii reform movement ODM leo iko kwa reformist. It is on those we call the conservatives. They don't care on the reform movement that we are having. Hii tunatafuta ndani ya ODM, tukitafuta ndani ya ODM, tukiikosa tutaruhusiwa labda tuitafute nje ya ODM, lakini hatutaacha ODM. Sisi ni wanachama, tutabaki hapo ndani ndani kabisa. Tuko humu vijana, vijana, huu ndo wakati wetu, tuchukue kadi, na hiyo kadi tunaichukua, tujue tutaiweka kwa wenye wanalinda wananchi hapa. Asanteni. Haya, wa mwisho, wa mwisho, watu wakae chini tafadhali. Kuna viti ya kutosha pale, tafadhali tafuta kiti uketi. Hata wao ambao wamekaa hapa. Tafadhali kaeni chini tu, kuna nafasi ya kuzungumza, kila mtu atapewa nafasi.
Wananchi power! Wananchi power! Sisi ndio, sisi ndio, na Babu kwa sababu mimi naitwa Modi kutoka huko Embakasi East, na tunasema hatutambui hiyo NDC ambayo wanasema kwamba iko huko Jamhuri. Na ya mwisho nasema kwamba Bwana SG Sifuna, tunakutambua, tuko na wewe, tuko gangari. Na tunasema ya mwisho kwamba uitishe the original NDC. We want to elect Babu Owino kama party leader na Edwin Sifuna kama SG. Vijana power! Asante.
Haya, naomba machairman wetu wa ODM waje tu kwa dakika moja wasalimie. Nimeona chairman wa Meru, karibu hapa juu tafadhali.
Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana. Na inawezekana. Mpya inawezekana. Ambayo iko na raha na ustawi na inawezekana.
ODM. Hebu vijana tusiweke sauti. ODM. Mimi ndio mwenyekiti wa chama cha ODM Narok County. Jina langu ni Kaza Roho Torome. Nataka kusema ya kwamba, na ninaomba SG wetu Edwin Sifuna, wacha tuseme wazi, hii chama ya ODM tulianza, niko mwanzilishi wa hii chama cha ODM. Naomba watu wengine ambayo wanataka kuweka kwa mfuko chama cha ODM, na ni chama kubwa, haiwezekani hata kidogo. Lingine, ile NDC mnapanga huko ni fake kabisa. Wapi mambo ya Youth League? Mumefanya election ya Youth League? Mumefanya election ya Women League? Mumefanya election ya disability? Sasa itawezaje kuwa NDC ya ukweli? Hiyo ni fake. Sheria ya chama. Lingine, nataka kusema ya kwamba wale wako huko wanatafuta viti. Tulifanya uchaguzi kutoka polling station, tukaenda ward, tukaenda constituency, tukaenda county. Kwa nini nyinyi mnaogopa uchaguzi huko national? Kwa nini mnaogopa? Tufanye uchaguzi ya ukweli. Wale ambao wanataka kufanya ukarabati yao haiwezekani. ODM inasema Orange Democratic Movement. Wache kuwe na demokrasi. Ule mtu anataka pesa, enda kwa pesa, lakini demokrasi ya wananchi hapana finya. Tunasema hiyo haiwezekani. Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Basi nawachia nikisema hivi, pale Nairobi nimetembea Tom Mboya Street,
Mahali vijana wanapiga rangi, mambo yao yote imebomolewa, wanakalia mawe, wanakuambia ukae kwa mawe upigie rangi. Hiyo ndio broad base? Haiwezekani. Kwa hivyo nataka kusema tusimame gangari kwa ODM, na Masai wanasema haiwezekani kama hakuna demokrasia.
ODM! ODM! Mimi naitwa George Oganda, chairman wa Siaya. Mimi ninatambua ODM NDC ambayo inaitwa na SG wetu Sifuna, si ndio? Si ndio Sifuna ndio bado SG? Ile NDC ingine hatutambui, ile ni ya uongo na kweli. Hatuwezi kuja na tunazuiliwa hapa nje kwa gate. Kuna chairman kama 10 wako nje wamezuiliwa na polisi. Tuko hapa karibu na chairman 20 na tuko hapa na nje kwa gate. Sisi tunasema kwamba hatuwezi tukaungana na chama ile maadili yetu yake sio sawa na yetu. Sisi hatuwezi kubali chama chetu kiuziwe ule mtu Kasongo. Auziwe asiuziwe? Auziwe chama. Sisi tuko na Sifuna, tuko na Orengo, tuko na Osotsi na Babu, ndio tunatambua viongozi wetu wa chama. Asanteni.
People's power. People's power. ODM tuko tayari. Majina yangu naitwa Jacob Munoru, mimi ni chairman wa Meru County. Mimi ni chairman wa Meru County, na Meru County sisi wote tuko Sifuna, sisi wote ni Sifuna. Mahali ambapo deputy president wa nchi anatoka, watu wote wamesema sisi ndio Sifuna. Kwa hivyo mjue ya kwamba we are the people, sisi ndio watu, sisi ndio Sifuna, sisi ndio tunasema, sio watu wengine wanatusemea. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
ODM! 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 Kuna kitu nitamwambia, kunasemekana harusi tunayo hatuna. Sasa ni NDC tunayo ama hatuna? Hatuna. NDC tunayo ama hatuna? NDC tunayo ama hatuna? Haya, sasa nasema hivi, nani kama Sifuna? Hebu niwaulize jameni, president anapimwa na kilo ngapi? Hebu niwaulize, kati ya Ruto na Sifuna wakipimwa, nani ako mnono kuliko mwingine? Nani ako mnono kuliko mwingine? Nani anaweza ongea mambo mazuri ya kusaidia wananchi kuliko mwingine? Basi nani kama Sifuna? Hatuna mwingine. Sifuna anatosha hata kiti ya pe. Sifuna anatosha kwa kiti yoyote, si ndio? Kwa hivyo msitishiwe na Ruto. Ruto ni kitu kidogo, sababu hata kwa uzito wa mwezi nafikiri hata kama sijui hapa hamwezi, si kweli? Kwa hivyo Sifuna to, mimi natoka kaunti ya Tharaka Nithi. Tharaka Nithi. Lakini wacha niwaambie Sifuna, kuna jumps kidogo huko huko Tharaka Nithi, kidogo tu wameenda kwa ile mlengo mwingine, wako kule ati wanasema wako na mto. Wapi mto? Hakuna. Sasa Sifuna tunangojea tembea Tharaka Nithi aone kivumbi. Sifuna njoo hata kesho uone kivumbi. Nani kama Sifuna? Tuko pamoja.
ODM. Asante kwa majina, naitwa Rafael Wanyama, mimi natoka kaunti ya Bungoma, mwenyekiti wa chama cha ODM Kanduyi, mahali Sifuna anaboma. So nataka kuhakikisha kwamba Kanduyi mzima ni Sifuna na Sifuna ni Kanduyi, na tuko tayari kwenda pamoja na Sifuna mahali atatuelekeza. Na atatuelekeza wapi? NDC ambayo imeitwa na SG wa chama cha ODM. Mkutano ambao uko upande huu Jamhuri ni mkutano wa watu wa jeuri. Asanteni kwa kunisikiza.
Asante sana. Nimesema vijana tuende tulete wale chairman wengine ambao wamefungiwa pale nje. Mtawaona hapa wote. Mtawaona hapa wote. Haya. Waingie. Vile tuliingia ndio wanafaa kuingia. Sisi sio waoga bwana, si ndio? Sisi sio waoga.
Ambao wako hapa, kuna wabunge wengi hapa, wengine ni marafiki wa chama cha ODM, wamefika kwa ajili ya kuonyesha solidarity na chama cha ODM ambacho kinaamini maadili ya Baba Raila Amolo Odinga. Dakika moja.
ODM. ODM. Sijasikia hiyo sauti tafadhali. Mumeogopa? Sisi sio waoga bana. Hebu toeni sauti. ODM. ODM. Nataka wale wako kwa ile bandia wasikie. ODM. ODM. We are here. I'm Harrison Abuko, youth leader, ODM Vihiga County. We are here, 20 of us. Wengine wamefungiwa huko nje. What I want to say that we are part of an ideology that for that reason, let us just take 1 minute to remember those heroes, Rex Masai, Albert Ojwang, and the others who were persecuted for this freedom that we are fighting for. 1 minute, tutoe kofia. Thank you so much. Thank you so much. So I want just to speak one thing. We are here as young people, and we are being told that we are the mass. Na sisi tuko kadi. Na nataka kuambia kitu moja. We are here because of the ideologies that Baba left with us. We are not part of the rhetoric, the scripted rhetoric of tuko power. Wangapi wako hapa kwa ideology ya Baba? Nione tu kwa mkono tafadhali. We are not part of that rhetoric, scripted rhetoric of tuko power. Asanteni sana.
Haya, sasa kipindi ambacho kitafuata nataka nimuite Deputy Party Leader Mheshimiwa Godfrey Osotsi, utatuitia viongozi ambao wako hapa waweze kuzungumza. Karibu. Tafadhali tupeane njia hapo. Asanteni sana, asanteni sana.
Sasa nataka tuende kwa haraka sana, kwa sababu tuko na mpango mwingine ambayo tutawaambia, lakini wacha niseme Kenya yote ikisikia kwamba sisi tumekuwa tukisema kwamba chama cha ODM ambacho Oburu anasema anaongoza kimenyakuliwa, kwamba wameandaa mkutano yao Bonoko pale Jamhuri Park, na mkutano halali ambayo imeitishwa na SG iko hapa. Alafu Mheshimiwa Ruto ametuma maaskari, wamezuia watu wetu, wamezuia delegates wetu wa ukweli. Wale wengine wamechukua watu kutoka Kawangware, Kibera, wamewavalisha kofia, wanasema ni delegates wa ODM. Lakini delegates wa ukweli ni hao wako hapa na wengine wamefungiwa kule nje. Kwa hivyo tukitoka hapa, Wakenya mjue kwamba yale maneno tulikuwa tunasema kwamba chama cha ODM kimeuzwa, leo ndio ishara imeonekana. But we want to tell you, William Ruto, we are not going to give up. We will continue fighting for the soul of ODM. Because we know your intention. Your intention is to eventually kill multi-party democracy in this country. That's your intention. We will not allow you to go that direction. And you will not succeed. Kwa hivyo vijana wetu, tunataka mchukue kadi. Tuko ka? Tuko ka? Haya, wacha tuendelee kwa sababu ya saa. Nitapea viongozi wachache wa chama cha ODM.
Ndio tuende kwa ile mpango ingine, si ndio? Ambayo tutawaambia. Kwa hivyo ningependa kuanza na Mheshimiwa Matata kabisa. Huyu mheshimiwa ati spika ati anafukuza yeye bunge kwa sababu kuna kitu ameongea kwa simu, lakini amerudishwa bunge.